Mimi naitwa Boniface Jacob, ndo mratibu wa maandamano kwa siku ya leo kwa ruti ya Mbezi kwenda mpaka pale ofisi ya Umoja wa Mataifa. Tuko hapa tunaendelea kuhamasishana. Kama mnavyoona umati mkubwa umejitokeza kwa ajili ya maandamano. Tuko tayari kuanza maandamano. Jambo pekee tunalofanya sasa hivi kulisubiria ni Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ameshatua tayari uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tayari kwa kuanza safari kuja eneo hili. Yeye ndo ataongoza maandamano yetu siku ya leo. Wakati huo Mheshimiwa Mbowe atakuwa kule Buguruni anaongoza maandamano kupitia Msimbazi, Mtaa Uhuru, baadaye Mwembe Chai. Sisi wote tunaenda kukutana pale Shekilango, Shekilango Sinza mpaka ofisi ya Umoja wa Mataifa. Ndio ruti yetu ya siku ya leo.
Na, sawa sawa. Na kwa ratiba ilivyo, Mheshimiwa Tundu Lissu ataripoti hapa majira ya saa ngapi?
Kasha ripoti kwa maana ya kutua airport. Tunachosema sasa kusubiria ni ule umbali wa kutoka uwanja wa ndege kuja mpaka hapa Mbezi. Ndio tunachokisubiria hiko.
Tumeona maandamano yao si Chadema tu, na watu mbalimbali wa vyama tofauti tofauti wakijoin na nyinyi kwa ajili ya maandamano haya. Unadhani nini hasa ambacho kimewagusa na kuona kwamba waungane na Chadema katika maandamano haya ya amani?
Hili ndio dhumuni letu tunalolihitaji. Ilikuwa kwamba isionekane ni Chadema tu. Viongozi wetu walipoenda mezani kwenye majadiliano, huenda serikali iliona ni kikundi kidogo tu cha watu ndio kinahitaji. Kwa leo tumetoa wito wa maandamano ya amani kwa wananchi wote ili kuonesha wingi wetu tunaopinga miswada ile ya sheria mibovu kuhusu tume ya uchaguzi, kuhusu sheria za uchaguzi na katiba hiyo yenyewe na hiyo katiba ambayo tunahitaji katiba mpya. Isionekane katiba mpya inahitajika na watu wa Chadema tu peke yake, bali ni wananchi wote. Na tunawashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kiasi hiki kutuunga mkono kwenye maandamano siku ya leo. Tutakuwa nao kuanzia Mbezi mpaka Shekilango afu then Sinza, ofisi za Umoja wa Mataifa, kupeleka malalamiko yetu.
Unadhani serikali kuwaruhusu kufanya maandamano kuna kitu wamekitazama katika haya maandamano ya amani?
Serikali wajibu wake sio kuruhusu maandamano. Sheria inasema tunatoa taarifa polisi. Polisi hatoi kibali cha maandamano wala ruhusa. Yeye anapokea taarifa iliyotolewa na Chadema. Kwa hiyo sisi siku ya leo isionekane kwamba serikali imeturuhusu. Sisi tulikuwa kwa namna yoyote leo tunaandamana. Iwe wangetaka, iwe wasingetaka, tungeandamana. Kwa hiyo sio fadhila, ni katiba ndio inasema kwamba ni haki ya wananchi kuandamana. Wao wajibu wetu ni kunotify jeshi la polisi, kulitaarifu. Kwa lakini baada ya hapo jeshi la polisi halina kitu kinaitwa kibali cha maandamano wala ruhusa ya maandamano. Badala yake wanajua tu kwamba tumewataarifu tunapita njia hizi, kazi wao ni kuja kutulinda. Vile vile wasingetaka kuja kutulinda, vile vile tungeandamana vizuri tu, mambo yangeenda vizuri.
Sawa sawa. Kuna huyu mtu ambaye afahamu kwamba kwa nini maandamano yanaenda kufikia tamati UN, ungewafafanulia zaidi?
Tumesema maandamano haya ni amani, yanaanza Dar es Salaam na yataenda nchi nzima, mikoa yote. Dhumuni la sasa hivi la maandamano ni kupinga ile miswada mitatu ambayo iko bungeni, kwa maana miswada ya uchaguzi, tume huru nani, kwa maana ya tume ya uchaguzi yenyewe, lakini vile vile ni sisi tunahitaji dimandi ya mabadiliko ya katiba, kwamba hii katiba tunayoenda nayo haiendani na mazingira halisi ya vyama vingi.